Naitwa Gaston Leo Makwembe, ni mkuu wa kitengo cha itifaki na uhusiano na umma katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, siku ambayo tulitarajia kwamba tungekuwa tumefunga maonyesho yetu, lakini serikali imetuongezea tena siku zingine mbili baada ya kuona wananchi wanajitokeza zaidi kwa ajili ya kuja kuona kinachoendelea katika maonyesho ya kanda ya mashariki ambayo yanafanyika mjini Morogoro. Tukilinganisha na miaka mingine ya nyuma ambayo tumekuwa tukishiriki sana katika maonyesho ya Nane Nane, mwaka huu tumepata idadi kubwa sana ya watu waliokuja kujifunza kwenye jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia tumepokea maoni mengi sana ya namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha zaidi huduma zetu. Tumepokea idadi kubwa ya watu ambao wamestaafu kazi, ambao wengi wao walikuwa wakifikiri labda Dar es Salaam hatulimi, lakini wamekuja kujifunza kwetu namna ambavyo tunalima mashamba na hasa kilimo kile cha mjini, lakini ni namna gani pia na sisi tunaweza kuwafundisha wengine kupitia shamba darasa tuliloliandaa hapa Morogoro, kwa maana ya wao kuwa wakulima wazuri, wafugaji bora na wavuvi bora zaidi. Kwa hiyo tunashukuru tumepokelewa vizuri na wananchi na wameyapenda sana maonyesho yetu. Kubwa walilotusisitizia zaidi kwenye maonyesho yetu ni kwamba wameridhishwa sana na maandalizi tunayofanya katika jiji la Dar es Salaam ya kujenga kituo kipya cha mabasi yenye hadhi ya kimataifa katika kanda ya Afrika Mashariki. Wameomba kwamba tujitahidi sana kuona namna gani mazao ya kilimo yatakuwa yanauzwa katika eneo hilo la kituo kipya cha mabasi tunachojenga Mbezi Luis, kwa maana ya kuweza kuwapatia wafanyabiashara wadogo wadogo nafasi ya kuweza kuuza bidhaa zao zinazotokana na mifugo, uvuvi na kilimo kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, ili pia mazao haya yatakapokuwa yapo pale ni rahisi kwa abiria wanaosafiri kuyanunua kupeleka pia kwenye mikoa mingine ya nje ya jiji la Dar es Salaam na nje ya nchi pia. Asanteni sana.